Kutorithishwa na kusahaulika kwa mila, desturi na tamaduni za makabila mbalimbali hapa nchini ikiwamo kabila la Kibondei inatajwa kuwa ni moja ya sababu ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wa wilaya ya Muheza. Kutokana na hilo, kabila la Kibondei linalopatikana huko mkoani Tanga lenyewe limeamua kufanya tamasha la bonde lililofanyika katika kata ya Kicheba wilayani Muheza na kupewa jina la Bonde Tihamwe. Mariam Shedafa ameshuhudia tamasha hilo.
Tamasha la Bonde Tihamwe ambalo limeleta mwamko mkubwa kwa vijana wa kabila hilo limeanza kufanyika tangu mwaka 2017.
Tamasha hili lipo kwa lengo la kufanya utambuzi, uendelezaji, uhifadhi na urithishaji wa utamaduni usioshikika, yaani mila, lugha, desturi, asili, jadi, imani na itikadi.
Zipo mila na tamaduni mbalimbali za kabila hilo la Kibondei ambazo kwa sasa zimesahaulika.
Zamani ilikuwa lazima ufahamu ya kwamba huyu binti yangu anaolewa na ukoo gani, au huyu kijana wangu wa kiume anakwenda kuoa ukoo gani, na kulikuwa na wazee wanachunguza kwamba je, huo ukoo anaokwenda kuolewa au kuoa una magonjwa ya asili.
Mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo ameshauri lizidi kuenziwa.
Tamaduni ni muhimu na tuziendelee kuzienzi, na tutashukuru sana kila mwaka kuhakikisha kwamba tamaduni hizi kwa kweli tunazidumisha.
Vyakula vya asili, dawa pamoja na ngoma ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaenziwa kupitia tamasha hilo. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.